Ku dhowaad 100 musharrax oo ku sugan Naivasha ayaa saxiixay heshiis lagu xoojinayo nabadda ka hor inta lagu guda jiro iyo kadib doorashooyinka guud ee soo socda. Musharaxiinta oo ka kala socday xisbiyo kala duwan ayaa isku raacay in sharciga loo hoggaansamo, iyagoo ka digay in lala xiriiri karo maxkamadna lagu soo oogi karo haddii ay jebiyaan heshiiska. Arrintan ayaa timi markii ay soo baxday in qaar ka mida shaqaalaha beeraha ubaxa qaarkood ay u guuraan guryahoodii miyiga si ay u codeeyaan ama cabsi darteed xilliyada doorashada.
We decided to call this meeting, the agenda being about the peace in this Naivasha, and not only in Naivasha, it is in the whole county of Nakuru. Naivasha being a cosmopolitan, we saw it is wise as professionals we bring all the aspirants, all the IEBC people, then we bring also all the opinion leaders, as you see all of them, they are here, and also Nyumba Kumi. Because if anything happens today, the blames comes to the leaders, or the aspirants are the ones we usually say they are the ones who have caused this problem. So that's why we decided to call this peace meeting. Specifically, not a political meeting, it's just to make sure the aspirants or the candidates to come and sign an accord with the professionals. In case of anything happens during or after this election time and also after, we can take them to the toes and then we can use our advocate or our lawyer so that we can be able to pursue individual candidates who have maybe incited the youth for the strike. That accord, it entails that they have committed them to make sure there's peace in this Naivasha town, the whole of sub-county. So that in case somebody says and did not sign that peace, we have that document to produce in the court and to show he signed, and also we have the photos that we have taken. Being surrounded like the flower farms, in the last elections, we have seen what has happened. There is a lot of people who have a fear even today. During 2008 and 2007 and what they encountered. So when there is no peace, most of the people in the flower industry, they tend to move to their rural areas, which now makes even our business, even in security firms and other people, we lose a lot of labor because they go, they say they don't want to stay in Naivasha. So at the end of it, there is no business which is going on, and then we lose a lot of money because of people moving from one place to another because of lack of peace in Naivasha.
Wa 2007 hii eneo lilikuwa limeshikwa na ile vurugu, kulikuwa na ile political tension ambayo iliweza kuvuruga amani sana sana, na watu wengi wakaweza kufurushwa, wafanyikazi wengi ambao walikuwa wanafanya hapa wakaweza kufurushwa kwa sababu ya kikabila, na pia watu wengi wakapoteza biashara zao, na hiyo ndio sababu tukasema kwamba itakuwa kitu ya muhimu tulete pamoja watu wote, stakeholders, viongozi wa kidini, viongozi wa wasomi, professionals, viongozi wa biashara, viongozi wa kiserikali, watawala wa mikoa, that is provincial administration. Tukasema hawa watu wote, washikadau wote wakuje siku ya leo ili tuweze kuona kwamba tumeweka ile mkataba wa amani. Leo tulikuwa na watu ambao wanapigania viti 60, 60 aspiring candidate kutoka mirengo yote ya chama, kutoka zile kubwa, independent na zote. Na wale wote tunawauliza, na vile tunasema, tungetaka kuona kwamba ile mwananchi anapaswa kuuliza, sio kutetea mtu ati useme huyu hivi hivi, ati huyu ndiye unashangilia ili ulete vurugu. Ile tungetaka kusikia ni kwamba usome ile manifesto yake ikiwa wako, na yule ambaye hana umuulize kwa nini hana hiyo manifesto. Na pia nimesikia wananchi pia siku ya leo wakisema amani tu sio wao tu wataweka, wao wataweka amani, lakini pia hata viongozi na serikali inapaswa kuweka amani, kwa sababu watu wako na njaa sana. Kuna chakula iko juu, bei ya fuel iko juu na hizo. Kwa hivyo hata wao wanasema hii maneno pia ijaribu kupunguzwa, waweke sahihi wale religious leader, aspirant na wote, ili tuone kwamba kutakuwa na hiyo kukaa pamoja vizuri baada ya uchaguzi, hata wakati itatangazwa.
Naivasha has been all along known as a hotspot, but I think from 2007-8, we've been working day and night to change the narrative. The flower farms, of course, have been, after every 5 years, have been seen Relocating to their homes. But this time around again, even in our own committee, we have a representative from the flower industry who ensures we conduct meetings there, we sensitize them, we tell them security is beefed around. But we are taking caution because what happened in our neighboring sub-county, you never know it could happen in Naivasha. So our security agencies are on the lookout, and Naivasha has no such issues. Apart from the normal challenges here and there, you wake up in the morning, kuna some robbing here and there. Those are normal issues, but they are few.